Mwezi wa sita, Mheshimiwa Makonda alitoa ahadi ya kusaidia watoto 60 kuanzia mwezi wa Julai mpaka mwezi wa Disemba. Kwa hiyo hii hapa leo ni safari yake ya tano akija hapa kwa kipindi cha mwezi wa saba mpaka mwezi huu wa 11. Na kila alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja na wadau wa afya, rafiki zake, wafanyabiashara, kuja kutoa mchango wa milioni 20 ili kufanyia watoto 10 operation. Mheshimiwa, kama tulivyokuonesha safari iliyopita, tulikukabidhi listi ya wale watoto 30 wa kwanza tuliowafanyia, na baadaye wiki hii tutakukabidhi wale watoto wengine 10 kwa sababu watoto 40 wote wameshafanyiwa, na wengi wao nafikiri ni watoto 10 tu uliwaona bado wako humu ndani, wengi wamesharudi majumbani kwao au mikoani kuendelea na shughuli zao za kawaida. Tatizo la moyo tulilielezea kule mwisho la watoto. Kulirahisisha tu, katika kila watoto 100 wanaozaliwa kuna mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Sasa Tanzania ukichukulia takwimu za mwaka 2018 walizaliwa watoto milioni 2. Takwimu zinaonesha ambazo haziko rasmi, huko mikoani na Dar es Salaam kuna watoto 13,000 ambao wana tatizo la moyo linahitaji upasuaji. Kwenye listi yetu sasa hivi inaosubiri wagonjwa kupasuliwa watoto, kuna watoto 512. Hukuweza kuwaona wote 512 hapa kwa sababu ya nafasi, lakini kama ulivyoona kila tunavyowatoa tunaingiza bechi nyingine. Sasa hivi nafikiri hapa ndani umeona kuna watoto karibu 27 ambao na umeona sasa hivi operation inaendelea. Tunaahidi kitu kimoja kwamba hao wote watakwisha mwaka huu kabla hujaisha, kwa sababu kama nilivyokueleza awali kule tuna kampeni moja kuanzia tarehe 11 ambao tunatarajia kufanya kati ya watoto 50 mpaka 60, kwa sababu kuna msaada mwingine kidogo umepatikana. Kwa hiyo tutaweza kufanyia watoto hao wote kabla mwisho wa mwaka ili tuufunge mwisho huu wa mwaka. Tulikuwa na dhumuni la mwaka huu kufanya wagonjwa 400 kwa ujumla, watoto pamoja na watu wazima. Hatujajumlisha bado kabisa sasa hivi, lakini tuna uhakika hiyo namba itapita mwaka huu. Kwa sababu tumeshafanya zaidi ya watoto 360. Impact kubwa unayoona hapa, hao watoto 10. Kwanza tumekuonyesha hao watoto kwa sababu umewaona wewe mwenyewe wapo. Tunakuhakikishia tutakupa, tukishamaliza tu operation, tutaomba mtu wako mmoja aje awaone kabla hawajapata ruhusa kwenda nyumbani. Kwa hiyo uangalie kile ulichowekeza. Umeona watoto wana rangi ya blue, umeona watoto wana rangi nyeusi, lakini wale tuliowafanyia umeona ghafla wameshageuka kuwa pinki na wanaweza kurudi kuendelea. Vinginevyo hawa watoto ambao wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, ule utoto wao, the childhood, isingekuwepo, kwa sababu kama ulivyoona wale ambao hatujawafanyia hawawezi kucheza mbali na kitanda cha mama yao pale, kwa sababu pumzi inakuwa ndogo sana. Umeona watoto wale ambao hatujawafanyia wana oxygen. Sasa angalia tofauti na hawa watoto waliokuwa mbele yako hapa. Hawa wote wameshafanyiwa, wamechangamka na wanaweza kustamili hili joto, kwa sababu tuko wengi kidogo hapa, kitu ambacho kisingewezekana. Na utamsikia mmoja wa wazazi hapa atakapokuja mbele kutoa, nafikiri unaitwa ushuhuda na shukrani. Mkuu wa mkoa, naomba nisiongee kirefu sana, lakini kwa niaba ya wenzangu wote wafanyakazi humu ndani tunatoa shukrani yetu ya dhati kabisa, kwa sababu serikali peke yake isingeweza huu mzigo, na sisi kama jamii, wana muziki, wana michezo, wafanya biashara na watu wengine wote. Na kama ulivyoonyesha kwenye mtandao ambao tutarusha hiyo namba karibuni ya Tigo Pesa, M-Pesa, chochote kile wanachoweza kuchangia. Umeona kuna watoto wengine pale wanahitaji dawa tu, sio lazima wafanyiwe operation. Kwa nachoweza kusema kwa niaba ya wenzangu wote humu ndani, staff wote na wazazi wa watoto, walezi wa watoto, Tunasema asante sana, Mungu atawalipa.